Relax.
Watazamaji wa Baraza Media TV, basi tumempokea mgeni mwingine ndani ya studio zetu, na yeye ni homme d'affaires. Bon, en même temps hatujui kama ni politicien, atatuambia juu masiku nimeona iko karibu sana na wa politicien hapa Canada, Ottawa. Ndio maana tumemtafuta, Baraza Media TV imemtafuta, naye kumpata ilikuwa ni matatizo, imetupatia kazi mingi kumpata, marendez-vous mingi, lakini finalement tukampata. Asante kwanza mzee kwa
Asante sana, mimi nashukuru sana.
Basi watu wa baraza, wafuasi wa Baraza Media TV wanataka kujua we ni nani na ni mzaliwa wa wapi na parcours gani umepitia kufika hapa Canada, kabla kwa ile mambo ya politiki, ya siasa hapa Canada, Ottawa.
Ah, mimi naitwa Elias Bubege.
Ndio.
Jina Bubege najulikana.
Elias Bubege.
Manake Kifulero inaitwa Begobundu.
Anajulikana sana.
Kata Bugali. Manake unakata Bugali ndio inaitwa Bubege.
Ndio.
Niko mzaliwa wa Sange.
Ambia watu pale.
Niko mzaliwa wa Sange.
Ndiyo.
Nazaliwa Sange. Mais kuko mwingine mwe inaitwa Nyamoma ndio village yetu.
Ndio.
Bon, niko ex opérateur économique.
Ndio.
Nilikuwa homme d'affaires, nilikuwa président wa bacommerçant pendant 12 ans.
Ndio.
Bon, ku Plaine de la Ruzizi. Bon, wakati vita ilikuwa tulikimbia vita kama kawaida mu 96. Tuliingia pia mwa hii chama ya kwetu ya Bamai Mai.
Sauti yako unaweza iongeza kidogo.
Tulikuwa tunaingia mchama ya Bamai Mai.
Ndio.
Tulitumika na vijana na Mwa Milenge na bengini Bandari bitu yote tulitumika, niko proche collaborateur wao.
Ndio. Sa, kwa kutumika na Ndare kabla sia ukatizo ndio ulikuwa nataka kuwa kwa siasa, kugombea kuwa président, parce que Kabila le Père alitokea sehemu za kule kwenu Nyamoma, Lemera, kabla aende kuwa rais. Ulikuwa mwa ile processus ya kuwa rais, kuwa ministre, kuwa nani?
Haiko processus kama vile nilikwambia.
Ndio.
Mimi niko Mfuliru. Ndani ya Bafuliru kuko maclan.
Ndio.
Niko Mtuba.
Ndio.
Kwetu wanaita Batumba, tuko banani ya clan yetu Batumba.
Ndio.
Batumba ni descendance ya mimi niko descendance ya un leader nationaliste anaitwa Antoine Marandura.
Ndio.
Unasikia?
Anajulikana.
Anajulikana kwa jina Antoine Marandura. Njo alikuwa wetu babu yetu moya Mtumba wa kwetu. Na ile damu iko ndani yetu. Na kama ilikuwa ndani yetu, tunapasha tudéfendre, iko nationaliste, tulidéfendre nation. Haikukuwa tu juu, ilikuwa nostalgie ya kuona wageni bananyang'anya nchi yetu.
Ndio.
Na ndio pale tumasie ba jeune, a période kwa ba jeune. Ndio tulikamata maarmes kwa kusema tusaidie nchi.
Ndio.
Malheureusement hatukuwa na arrière base. Na ndio lituma tukimbie, na ndio tupoteze Mwa Milenge, na ndio wakati tulikimbia paka Kalemie, Kalemie nikafika Kinshasa. Na ndani ya Kinshasa kufatana na bahati ya Mungu tulikutana na mzee Zabuloni. Alikuwa mmoja ndani ya kamati yetu.
Alikuwa ni General.
General Zabuloni Wa Mai Mai.
Mai Mai. Ndio.
Akakuwa déjà iko intégré kati ya alitumika pamoja na Marandura, alitumika pamoja na mzee Kabila.
Ndio.
Kabila alimkamata na pale Zabuloni aliturecruter Le Père.
Kabila le Père. Ndio.
Kukamata na tukakuwa engagé parce que tulipata bahati ya kupata kijana anaitwa Ndasuma Juma.
Ndio.
Directeur wa DGM, directeur alikuwa directeur wa DGM nommé par alikuwa kunommé député Juma nommé, mais alikuwa nommé par le président de la République Mzee Laurent Désiré Kabila. Kwa ile wakati tulikuwa tuko tunahangaika tunakosa kitu. Lakini mzee alikuwa kwa Hotel de Salama, tukaenda muona kama vile alikuwa anatujua, akatulomba madiplômes zetu tukamupa na tukakuwa engagé ku immigration.
Ndio.
Juma Ndasuma alitusaidia sana. Ni mtu ambaye hatuwezi kusahau ndani ya maisha yetu.
Ndiyo.
Alifanya vitu ya maana.
Ndio.
Na kwa ile wakati tubakia pale, niliingilia ndani ya biashara, nilienda kufanya biashara kama kawaida.
Kinshasa.
Kinshasa tu. Nilikuwa homme d'affaires kama kule mwingine na pale Kinshasa fanya. Nikakuwa intégré ku bitu ya aviation. Nilifanya bitu ya maagence, en même temps niko immigration. Fa Air Kasai kwenda Tshikapa kwenda Kananga mpaka Kalemie. Nikafanya l'agence. Mais finalement nikiwa kupata opportunité kama kawaida, nilikwambia kama inatoka ku descendance. Batumba kulikuwa mtu ametoka Lemera. Lumboni alikuwa mmoja kwa Protestant, alibeba Kinuka baba yangu mdogo Swedi. Na mimi nitoka Kanada ni Kinshasa kukanale ya bazungu, padiri anaitwa Italo Kwa kunileta hapa, sikuenda mu camp de réfugiés. Nilipata ile opportunité à partir ya pale na familia yangu yote nikaleta hapa Canada Ku 2004.
Hapa Canada. Yaani umetoka Uvira ukaenda Kinshasa.
Kinshasa nikipitia Kalemie, Kalemie tulikuwa na bamaweki maole, bamaole bote balikuwa nilibeba maole. Maole ni mimi ndio nimsaidia kumtosha kwenye alitoka, so nikamwambia maole batakuwa hapa paka Kazimia, Kazimia, Kalemie, Kalemie, nikaenda paka Kinshasa, ba maole bakaenda Tanzania. Na ndio kurudia pale.
Wow.
Eh.
Donc ufika hapa Canada umetokea Kinshasa.
Natokea Kinshasa, Jamaïque, Numéro tele ndio kwetu.
Okay.
Eh.
Ulipofika hapa Canada, Ottawa, umeanza processus ya mambo ya siasa pia kama gisi umeanzia kule kwenu Uvira na kuwa na wakabila mzee Juma Ndasuma na wengine na wengine. Tumeona uko karibu sana na mama mmoja ni député, anaitwa nani ule mama?
Anita, Honorable Anita.
Yes. Tumeona uko kwa kampeni yake hapa Canada pa Ottawa. Umempigania sana, umefanya kampeni kwa ule mama. Je, tukataka tukujua wewe uko kwa parti ya ule mama ama uko najiprépare kupostuler kuwa député hapa Ottawa?
Oui, banaitwa Kitu yenyewe inaitwa intégration.
Sijamaliza swali yangu. Ama unataka kugombea kuwa député na wewe hapa Ottawa ama unataka kuwa mtu gani kwa siasa za hapa Canada, Ottawa? 'Cause nimeona uko karibu sana na ule mama Anita ambaye iko kwa siasa za hapa Ottawa, Canada.
Ndio bwana journaliste, bwana Madi, nashukuru sana kwa kuniposer ile question.
Ndio.
Upate kujua wakati nilikia na bagage. Bagage yangu ni watoto yangu, ni famille. Sababu kila mtu anatumikia sema nilete familia. Na nisaidie watoto yangu. Nisaidie watu wa communauté. Mais wakati nifika hapa kuko ma intégration. Il faut s'intégrer. Na kuko intégrer kwa njia mingi. Na wazo uliuliza bwana Nova alikuelezea kama intégration ya église na mimi niliingia ndani ya église. Kwa ile église catholique ya kwetu yenyewe nilileta hapa. Nitosha mtu mwana anaitwa Papa Ronald. Ule Papa Ronald ni mtaalamu ndani ya Parti Libéral. Ndio parrain wangu wa mariage na ndio aliniintégrer kubwa sana. Na ule papa aliniingiza mara ya kwanza, aliniingiza kutanana na premier ministre wa Ontario, bwana McGuinty. Na kwa ile ndio kwa nilisigner mara ya kwanza 2006, nikasigner mtango kuwa ndani ya Parti Libéral. Ule papa ndio ananiambia, mtoto wangu, ingia ndani ya ile Parti Libéral.
Kwa hiyo huko mwanachama wa Parti Libéral hapa Canada.
Wewe wewe. Niko vraiment mwana mamba mkubwa wa Parti Libéral hapa Canada. Na kwa ile wakati niliingia mule niendeleshe ile makao. Papa balikuwa wanakosa communauté yetu ya surtout ba noir, tulikuwa tunakosa mtu gani anaanza fanya animation, sensibiliser batu. Na pale kulikuwa élection provinciale. Nilipiganisha kwa kupitisha nani, ministre alikuwa anaitwa Bob Chenery. Wakati nifanye ile maandamano kwa kusema sensibiliser ba noir, alipita kufatana na nguvu yetu yetu, ndio alipita, akapita député.
Sisi kama Baraza Media TV tumekutafuta kwa sababu tumeona kampeni yako ilipamba moto sana communauté ya Wanoir, uliwashawishi wa watu wa kutoka asili ya Afrika wamuvote ule ni mama.
Ni mama Anita, nani Anita tulifika pale. Kwa ule député Anita alikuwa ku 2008. Mais ile 2007 nilishaingia, Papa Ronald ananisaidia na ule Anita kapata appel. Akasema mtu fulani na yeye anatafuta, ule alikuwa provincial. Mais ule mama anakia Anita alikuwa kunjia fédéral. Na wakati alikuwa ku fédéral alikuwa yafaa nani kwanza kujiaffilier ku parti. Juu candidat bakupatia fa nomination ya parti. Na ile nomination ya parti nilipiganisha kweli na kapita. Alikuwa nommé kama mwanamamba wa Parti Libéral Avant ya kufanya maélection.
Libéral.
Bon, ku 2010 tulipita ku maélection tukashindwa. Juu kulikuwa ka John Baird wa Parti conservateur. Alikuwa ku niveau yetu ya nani, John Baird alikuwa très dur, très nguvu sana. Akadre mais mama Anita aku croiser les bras. Tulikuwa naye umoja, tulikuwa naye nini, alikuwa nommé kama vile kutumika kwa organisme, alikuwa nommé directrice PNUD. Mais kati ya ile mimi kila siku nilikuwa namwambia Anita, vile ulisomea demokrasia, twende Kongo tufundishe demokrasia. Baada ya muda ya siku 10 ya nomination yake, bakamunommer deuxième poste kuwa directrice Kinshasa wa parti na nani wa sensibilisation ya demokrasie. Obama ndio alimtuma kule. Na pale nilimpatia ku 2010, nikampatia mke wangu. Balienda na mke wangu Kinshasa. Balifika Kinshasa, alifungula ile kampani, alifungula ile nani ya kukutanana, alikutanana na Tshisekedi, alikutanana na Kabila, alikutana na wengine. 2011 mie peke nikanyanguka nikaenda kule kumuona. Nilifika Kinshasa, Tulipokea, Anita alimpokea, akafurahia Kinshasa, tukaikala naye. Kisha nyuma élection ya 2011 akufurahi tena. Kwa ile 2013 akufurahi, ikabidi anambie yafaa kurudia. Akalomba tena turudie, na kwa ile ndio tulirudia.
Na nguvu za Na
Na nguvu za mingi. Tunakia ma stratégie pour nani yafaa reculer un pas en arrière. Tulireculer, tukafanya ma stratégie. Niko ndani ya kamati yake moya kusema kufanya ma stratégie. Tukafanya ma stratégie, tukasema tuendelee. 2015 tulipita, tukanyangua, ndio tukapita kuwa sasa anakuwa député fédéral, en même temps anakuwa secrétaire parlementaire. Kwa ile ndio aliniomba kitu gani naweza nikapatia sa vile na mimi kama vile nilikuwa na vijana na watoto, nikasema non, il faut s'intégrer na mie kwa hii njia ya politiki pale bo juu lugha ya Kiingereza kama vile kawaida haiko mtu wote ndio anaisema vizuri.
Unaongea sana Kifaransa.
Kifaransa na nini ya bon, nikampatia mtoto wangu, nisha kutumia mafoto ya mtoto wangu.
Ndiyo.
Nimpatia.
Naona ni kazi
Anaitwa anaitwa Christine Madogo. Bon, kwa ile wakati angeweza kutumika, alitumika ku parlement na contrat ya miaka 3. Christine Madogo alitumika kweli, na objectif yetu ilikuwa ni macontact na maconnexion. Alitoka pale.
So ule mama ni mtu wako alikuwa karibu sana, mumepambana kwa siasa, umekuwa pamoja na yeye tangu 2008, 2013 hadi 2015 kwenye alinyangua Ushindi mpaka leo 2022 iko pale.
mpaka leo.
So amepita kama vile député na anatumika kwa parti libéral. So wewe tutegemee nini? Na wewe unamfuata kama tutegemee na wewe unaenda kupostuler, unamfuata na yeye na cause iko ndani déjà, najua kisi ya kukusaidia na ukaingia, ama tutegemee kuona wewe ni mtu wa kupréparer wa jeune, parce que kwa communauté ya Waswahili ama wa Afrika wanaishi hapa Canada, tuko na vijana wengi ambao wamefanya science politique. So wewe tutegemee kuona ukiingiza vijana kwa politiki hapa Canada wenye asili ya Kiafrika, ama tutegemee na wewe kuona unagombea kuwa député?
Mimi banasema kulongwa se mukifulero. Kulongwa se ni bajeunes. Unasikia mukifulero?
Koma
Unisaidie. Ndio système yetu tuko nayo leo. Ya sasa miaka yenyewe niko nayo, hatuna tena miaka kutafuta comment na monde d'aujourd'hui c'est la jeunesse. Kama muna jeunesse mkamati yenu mjue kama iko négatif, hakuna kitu kenye unafanya. Na mimi kama vile umoja niliona vita, roho iliuma sana. Nilikuwa na vitu yote niliacha, nilikuwa na 50 tonnes niliacha kila kitu. Sasa comment niko kwa sasa ile repli stratégique. Banasema la charité bien ordonnée commence par Même.
soi-même.
Mimi nifika hapa kwa huyo Anita, nilipata akili ya kutia mtoto wangu anaitwa Lushando Grâce à Dieu. Lushando ni jina ya Kifuleru. Grâce à Dieu anasomea politique Concordia, atamaliza hii mwaka.
Université
ya Concordia. Science politique, économie politique. Nisha kutumia foto yake.
Ndio.
Kama nini ni mtu ule kiana kwa kusema tulikosa stratégie ya kusema ke tutapata aide wapi. Leo hii Canada iko parmi les grandes puissances. Na après masomo yake nikamwambia mtoto wangu utafanya nini? Ataenda ku réserve Kingston. Nimformer ku réserve. Tricher n'est pas mauvais. Kagame alitoka États-Unis, alikuwa étudiant, leo Kagame iko président. Na c'est bon, OK. Mais niko ndani ya politique parce que niko na appuyer mtoto wangu kulongwa se parce que niliona nilishindwa, ya hawezi kushindwa. Peut-être yeye ataendelea, atakuwa na connaissance ku grande puissance, mais retour yetu atafanya stage Congo, niko nampeleka Congo, ayue, angalie Congo, angalie nini, kisha nyuma yeye peke atajuger parce que alishakuwa anasoma, atakuwa na ba rafiki ba politicien ba nini, en même temps atajua kitu gani atajuger entre Congo na hapa na wapi. Ndio vile sababu ba jeune.
Kwa hiyo unamaanisha wewe tusitegemee kukuona huko kwa siasa, lakini tukuone wewe ni mtu wa kutengeneza Siasa, vijana zaidi.
wa vijana. Vijana zaidi.
Okay. Kwa community ya Waswahili zaidi wa Afrika, wewe unatokea kwa Wakongomani huku Mkongomani. Tumeona huko vijana wengi ambao wamesomea pia mambo ya siasa, ya politiki. Je, umeshawahi kukutana nao zaidi? Montreal wako wengi. Mimi ni kiongozi wa vijana wa Waswahili Montreal, wako wengi. Tutegemee kukupokea Montreal kuja kuzungumza nao na kuona jinsi utawasaidia kwa kuwaingiza mle ndani kwa siasa.
Ndio, kama vile ulisema, kuko wakati tunasema kama tuko hapa tuko ngambo ya siasa, mais ngambo ya kamati ingine Nenye niko nayo inaitwa SICO. Iko Coopérative Internationale de Contact et de Connexion.
Ile tutaigusia.
Eh, njo ile nyo nasema ile njo kwenye naomba ke nitalilomba nifike kule njo kufanya connexion na macontact yenye niko nayo nipatie ba vijana ku cadre ya politique, ku cadre ya kila kitu ndabapatia pale. Lakini bale ba vijana, politique iko sasa, politique ine intuition personnelle ye peke. Unaona mtoto iko na anajisikia. Na hapa iko monde ya kule kwetu, waseme oh, utapiga mtoto ambie ufanye hivi, fanye hivi, mais mtoto ajitahidi ye peke kusema ke inatoka ndani yake.
Kwanza kile kitu.
Kitu aipende na inamtokea ndani yake, anaifurahia.
Na wewe sasa Mzazi, Na wewe unamsindikiza.
Unasikia? Sie ndio tunaba accompagner. Oui, unamshindikiza.
Okay, hivi umeamua kufanya hiki.
Eh, unamshindikiza, unamshindikiza.
Njia pita hapa, fanya hiki, fanya
Na usiseme kitu lakini unamshindikiza. Na yeye peke wakati yenyewe niliona ile exemple typique, mtoto wangu alikuwa na rafiki yake huyu Grace Mnyarwanda, wakilala pamoja. Mekufatana na gisi balikuwa anaona kuna nini baligabulikaka, mimi ndio nilikuwa nabeba Montreal, kila mtu anaenda wake, sema non te umwe Nyarwanda mbona tu attaquer tu na bote banafanya politiki mm. Bakagabulika kurosi tasema mengi, nasema inaanza attaque, inaanza attaque benyewe kwa wenyewe. Unaona ile inaonesha iko nani natoka ndani yake. Siku ananiuliza, "Papa, mai mai c'est quoi?" Unauliza, "Nyamoma c'est quoi?" Unasikia ni bitu yenyewe anatoa historique kila wakati kwa internet ako naingia tulitoka wapi kwetu ni alikomalia hapa miko naangalia tulitoka wapi, pourquoi, na anaanza kusema Swahili, anaanza kutafuta, c'est-à-dire kwa natafuta kuji intégrer kurudi.
Sasa mafaa ya ule mama ambaye unashikamana na yeye tangu mwaka 2006, 2006, 2006, 2008 mpaka hivi 2022, alipotoka Kongo kutumika kule, wakati Barack Obama anamtumana kule, akakurudi hapa Canada na amemsaidia, amepambana naye kufanya kampeni, akapita, iko député mu Parti Libéral. Nini anasaidia nchi ya Kongo kama wewe umoja wa Wakongomani ambaye umemsaidia kunyakua ile kiti ya udéputé?
Ndio ile vraiment nakushukuru sana parce que ni question moya lazima sana sababu hakuna mtu anatumika, usiwaze kama hata bazungu wanatumika, kila mtu kuna faida. Faida yangu ilikuwa intégration kwanza, tuingie kwanza tujue, parce que mingi tunapiganishwa na wazungu na tujue menisha yua na unaenda najua gisi banaishi. Ya nyuma hapa tulipata shida kwetu Uvira ya maji. Ile ile siku batu wamekufa ndani ya Mulongwe. Ile ile siku nilimtumia ile mapicha ya ososio, alikuwa ku parlement. Ile ile siku akaniuliza wapi kwenye iko mu parlement, akaniuliza wapi kwenye hiki kitu kinatendeka. Pale pale niliwaza kutuma ile naambia Uvira kwetu, angalia gisi batu bako naenda ndani ya mai, mai inafanya rage. Akapita siku, ilikuwa siku ya pili, siku ya ine alifikisha ndani ya parlement kukutanana na ministre chargé des affaires africaines. Balionana na kamuonesha ile mapicha. Mwisho sikufunga mikono wala nini. Nilienda nikaona professeur Maisha, ndio alikuwa président wa comité ya bakongomani hapa. Nikamwona, nikamuelezea professeur kama tunataka ukutanani na mtu mmoja parce que sina ta statut moya kama vile politicien, mais wewe kuna statut ya communauté congolaise, c'est-à-dire que ile nani statut inaweza kutusaidia.
Lakini malgré uko na statut, mais uko member wa parti.
Oui, wa parti libéral, oui, mais nataka kuleta ule mtu ndio tukutana parce que kukuwe ufahamishe ya umoja kuwaka ukweli iko wapi na jione yeye peke. Maisha alienda na tulimuonesha gisi Canada inaweza kutulomba aide, tunaweza kulomba aina tusaidie nini. Anita alimwambia ule chargé des affaires africaines, pale pale msaada ilienda. Wakati kesho yake hatukuacha, mimi sikuachilia, tumtuma sasa utoka msaada ilienda munjia gani na ilifikia wapi? Sasa tunasikia ba government banagombana Bukavu tusa tusa. Akatwambia Elias, hatuwezi kutuma msaada directement, tunajua Kongo. Msaada ilienda kungambo UNESCO. MONUSCO, MONUSCO.
MONUSCO.
MONUSCO alipokea msaada Uvira na kagabulia kule, na tukasema preuve, utuoneshe kitu gani, mapicha. Akatuonesha na akatuonesha rapport ya maire de la ville akiitwa Kifara Kapenda. Gisi alifanya rapport akatuonesha, akatutumia, bwana Maisha aliona, tukasema okay, ile msaada ilipita kwa ile ngambo ya ile na ingine ngambo anatusaidia. Kuko maproblème yenye batu wajui, nitapenda babijana bujiintégrer n'importe quel parti politique Munaingia ndani parce que kila kitu nafanya parti politique. Leo kuko batu bengi niko na baétudiants internationaux balikuwa bako hapa, niko na set mengi alinisaidia kungambo ya kuingia, anitetea. Bon, malgré sema kienze kwa mwisho parce que azoendelea na kunisaidia tena sana, lakini alinisaidia bamoya baliingia wakati ya pandémie, unasikia. Na ya pili kupata permis de travail. Mpate kujua kama permis de travail unaweza kuwa na shida, lakini député wako anaweza kaipata.
Ambia watu.
Député wako anaweza akaipata. Anaweza kukusaidia député provincial nani fédéral wako anaweza kaenda kakutetea kama vile uko na shida ya permis na résidence ako juu batamuita, ataitika bureau yake. Kwa ile ndio naona faida yake.
Okay. Tunashukuru sana gisi umefafanua pale. Basi tuende kwa kipindi chetu cha pili. Tutazungumza pia pale watu wajue kama wewe pia uko homme d'affaires, unafanya affaire na Caisse Desjardins. Bon, wengine wanaita Banque Desjardins, lakini ni Caisse Desjardins. Munatumika na watu wa Desjardins namna gani? Na wewe una jouer rôle gani mle ndani?
Relax.